Inua mikono juu, funika macho, abudu Bwana.
Haleluya. Na mikono yako juu. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena.
Yako, kuna kanisa lako, omba toba. Ndio, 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 ndio. Omba toba, omba toba, omba toba, toba ya mageuko, omba toba.
Karaposete na mataya na makaya na roposete kana mashakataka rikana mandorobosataka yana. Ingia kwenye maombi ya toba, ingia kwenye chumba cha ndani, kuingia kwenye chumba cha ndani. Toba ni kuona uharibifu na kugeuka na kuacha. Toba ni kuona uharibifu na kusimama kwenye nafasi yako. Biblia inasema akaangalia mtu aone ni nani anayeweza kusimama mahali palipoharibika ili aweze kulijenga boma. Roposa takayana makaya ropa takayana ribashanda rabasaka ramashakada baba ekedebosa taka. Ingia chumba cha ndani, ingia chumba cha ndani, mwombe Bwana toba. Yuko hapa anasikia. Mwombe Bwana toba, anasikia, anasikia. Zama kwenye chumba cha ndani, anasikia. Acha maombi ya mazoea, anasikia. Acha maombi ya mazoea, anasikia. Rapa sekete, hakuna namna ya kutoboa kwenye ulimwengu huu, lazima uwe una kibali. Kibali ni maombi ya toba. Rikotoposaka yakana mama mama ribashakala masaya reposaka geuka ora masaya geuka leo, geuka Tanzania, geukeni, geukieni Bwana. Kana mama rakatakatakataka riposekete. Inua mikono yako juu namna hii, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu namna hii. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukachukulia ni kitu cha kawaida. Kama wakuu wa ulimwengu, kama wafalme wa giza wanatoa kafara, sadaka za miili yao. Biblia inasema wakati manabii wa Baali wanajenga madhabahu walijichanja damu zao. Unajuaje kama kuna watu wametoa damu ili kukamata kizazi chako? Unajuaje kama kuna watu wametoa damu ili kuharibu maisha yako? Acha maombi ya mazoea. Inua mikono yako juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesikia habari zako jioni ya leo, nami nimeamua kugeuka na kutubu. Ee Yesu, ee Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili yangu mwenyewe, naomba toba kwa ajili ya malango ya baba yangu na malango ya mama yangu, naomba toba kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya njia zangu zisizokupendeza. Jioni ya leo niko mbele zako, nimejongea mbele ya kiti cha rehema, ili nipate neema ya kunisaidia katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana unirehemu, ninaomba Bwana unirehemu, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana. Ninatubu, ninaomba toba kutoka ndani ya moyo wangu, naomba toba kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Nimetambua makosa yangu, nimeitambua dhambi yangu, naomba unirehemu, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, ili nipate kibali cha kuingia patakatifu pako, kwa maana imeandikwa, maombi ya mwovu ni kelele na maombi ya mwenye haki ni harufu ya manukato. Jioni ya leo naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha. Nisamehe Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana. Tunaomba toba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, tunaomba toba kwa ajili ya viongozi wa nchi ya Tanzania. Ee Yesu, tumesimama kwa zamu zetu tukiomba rehema, tumesimama kwa zamu zetu tukiomba rehema kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Rehemu Bwana, rehemu Bwana, malango ya Tanzania, rehemu Bwana, viongozi wa nchi yetu. Ee Yesu, yamkini wametoa sadaka za kafara, hata Bwana tumeingia kwenye matatizo, tumeingia kwenye balaa na nuksi katika nchi hii, ni kwa sababu ya sadaka na kafara zilizotolewa na viongozi wa nchi yetu. Lakini Bwana, jioni ya leo tunasimama kama Habakuki alivyosema, nitasimama juu ya mnara ili niangalie.
Navyo.